Diarra ni mtu amelewa sifa. Huwezi ukajua hakuna beki hata mmoja, wewe unarudi unasogea mbele mpaka unaofikia mstari wa katikati, goli linabaki wazi.
Wachezaji kweli wa kweli, kama kuna vitu
Hiyo sio akili ya Diarra. Ni aidha atuambie kuna nini kinaendelea Yanga. Goli la kwanza sawa, ni makosa ya kiufundi yaliyofanywa na Ibrahim Bacca, lakini unagundua ilikuwa sio sehemu nzuri ya kuacha mpira ukaenda kudili na mwili wa mchezaji mwenzako.
jamani, wachezaji kweli wa kweli, kama kuna vitu wanawafanyia huko viongozi sijui, semeni.
Sawa, Haiwezekani. Dube hata mumpe nini, Dube ni mwehu. Dube ni wale watoto wa kishua ambao wanapewa kila kitu na wazazi na bado wanafeli. Nacheka sana. Ni maya, tunaweza tukaongea mengi, ila laana ya Gamondi itatutesa sana. Pale hamna kocha. Bila nguvu ya mashabiki, Pacome alikuwa ametoka nje. Ndio nikulia
Nyosha.
hadi naanza kupotea jamani. Kiukweli. Haya.
Utabana huko. Bana side mirror.
Ngoja tusubiri tu kitakachoamuliwa. Yanga sasa hivi sio ya kuuliza unaifungaje, unaifunga kivyovyote. Ni wewe tu uwe na muda.
Jamani, wachezaji kweli wa kweli, kama kuna vitu wana.
Yanga hiyo naifungaje? Unaifungaje? Tabora please, Tabora United, ule mzimu wenu sasa mliowafunga kina Pacome, kina Chama, hebu muachie kwa manufaa ya taifa. Mechi iliisha ndugu zangu. Kweli Yanga ya kufungwa 2-0 kweli? Kweli? No, hebu tuachane na kuchambua leo soka, tuchambue tu Yanga yenyewe. Unahisi Yanga inakumbwa na nini? Je, wachezaji wamechoka? Je, wachezaji hawali? Je, wachezaji wamerogwa? Je, wachezaji wanadharau? Je, wachezaji je? Je, wachezaji je? Yaani ni hata ukiwajadili wao tu nachoka. Inamaanisha kweli ama kweli Yanga inafungwa 2-2? Jamani, hebu sasa twende kwenye uhalisia. Tabora United please, ule mzimu wenu naomba muutoe kwa hawa vijana wa Jangwani. Na mimi nikajiuliza toka lini kocha mwenye nywele akaifikisha Yanga sehemu mahala sahihi? Tatizo sio kocha. Tatizo ni nini sasa? Kocha mpya. Haya, nini kingine? Jezi mpya. Haya, sema wanangu wa Sokabet, nyie ni noma. Watu tulobeti mkeka na Sokabet. Sijajua mimi nilimuua nani, lakini nimeshinda. Nilibeti mechi ya Yanga na Al Hilal, lakini mkeka nimeshinda. Sijajua nani nilimuua. Wanangu wa Sokabet, kesho tukutane sasa kwenye viwanja, tule kuku, tu enjoy, tupotezee matokeo.